Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, naam. Bwana, ni kuhusiana na lile sakata ambalo linaendelea hapa Bongo. Aha. Sakata nafikiri wengi tunalifahamu ni sakata la kati ya Harmonize na kampuni ya music na Wasafi Media ambayo tunazungumzia Diamond Platnumz. Kinachoendelea ni kwamba nafikiri mlipata kusikia kuhusiana na Harmonize alipoibuka na kudai ya kuwa na mapato yake kadhaa ambayo ni mengi zaidi ya bilioni 500 anaowadai kampuni ya music na Wasafi Media ama Diamond Platnumz, ambayo kwa muda mrefu sana ama zaidi ya miaka miwili sasa hajawahi kupewa mapato yake hayo yoyote yale, na ni zaidi ya milioni 500 ambazo zimepata kuingia kwa kupitia nyimbo zake mbalimbali, kwa kupitia hayo makampuni ambayo yanasambaza nyimbo zake kwenye platform mbalimbali kama Amazon Music, iTunes Music, umeona. Sasa kilichotokea ni kwamba ili sakata bwana limezidi kuwa kubwa kwa sababu ilifikia hatua mpaka Harmonize akaamua kutaka kufungua kesi mahakamani na akawa yuko kwenye process ambazo za kutafuta wanasheria waweze kumsaidia kusimamia swala hili, umeona. Sasa kuna kitu ambacho kimejiibua hivi karibuni tena ni kuhusiana na Wema Sepetu, msanii wa kizazi kipya wa Bongo Movies za Kibongo. Wema Sepetu bwana, huyu mwanadada ambaye ni mwanadada mrembo sana, kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu naye amenyanyuka juu na kuanza kulizungumzia swala hili, naye kulichukulia njuga ama kulivalia njuga swala hili. Ni kwamba Wema Sepetu amekalaliwa na kusema katika ukurasa wake wa Instagram na Twitter, akawa amezungumza na kusema kwamba hivi, wanachomfanyia bwana Harmonize sio kizuri kiukweli. Kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine sio jambo zuri wanalomfanyia huyo Harmonize. Hicho ninachowashauri, wamlipe fedha zake, waondoe masuala ya ugomvi kwa haki ya mtu, kwa maana haki ya mtu huwa hailiwi. Kwa hiyo wajitahidi warudishe haki ya mwenye haki, la sivyo kitakachoendelea, manake na sisi tutaungana na mwenye haki kuweza kusaidia hiyo haki yake kuweza kupatikana popote pale, maana sio vizuri kudhurumu wala kumuumiza ikiwa yeye alishafanya utaratibu wote na kuwalipa fedha zenu ili awe huru na haki. Sasa kwa nini mumnyime haki yake ya uhuru wake wa mali zake na kazi zake? Hicho ndicho alichokuwa ameposti Wema Sepetu kwenye ukurasa wake wa Insta, ukiingia kwenye Insta yake hata na kwenye Twitter. Sasa hii habari bwana imeweza kusambaa sana hii asubuhi ya leo kuhusiana na hizo posti za Wema Sepetu. Tujajua kwa upande wa Diamond sasa react vipi, na ikumbuke kuwa Wema Sepetu alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma ambacho Diamond ndo alikuwa ametoka toka na ana hit hit sana hivi, ikawa wakawa wameingia kwenye mahusiano, ingawa mahusiano yao baadaye yakawa na sintofahamu yakaleta shida baada ya mambo mbalimbali kutokea, masuala mara ya ujauzito na vitu hivi mbalimbali mbalimbali, mara Wema kwenda kuvunja gari la Diamond Platnumz, basi mapenzi yao yakaja yakaishia kati. Sasa kwa hili sakata na Wema kuingia kati ya mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz na Harmonize, hatujajua ni kitu gani kitatokea hapo mbeleni. Mimi na wewe wacha tusikilize kitu gani kitakachoendelea. Chochote kitakachotokea tutakuja hapa tena kuwafahamisha kitu gani kinachoendelea.